Akitoa uamuzi huo, Jaji Daniel Ogembo aliamuru sita hao kuzuiliwa katika rumande za Industrial Area na Lang'ata Women mtawalia.
Basically, that have considered those submissions and I have noted that this matter is admittedly matter of public interest. The defense have made applications for bail, which applications have been made orally in court immediately after taking of plea. And the prosecution has asked for time to file affidavits to disclose the existence of compelling reasons.
Ogembo pia alihairisha kikao cha kusikilizwa kwa ombi la upande wa washukiwa la kuachiliwa kwa dhamana, akisema upande wa mashtaka unahitaji muda wa kujibu ombi hilo na pia kuwapa fursa maafisa wa polisi kufanikisha uchunguzi.
And that it is for this reason that I am adjourning this matter of bail so that the prosecution side are accorded the opportunity to respond to the applications raised by the accused persons. So I will adjourn this matter. Let us agree on a date for prosecution with response.
Kesi hiyo sasa itatajwa tarehe 22 mwezi huu.
There is a stamp here of the office.
Mapema hii leo katika kikao cha kusikilizwa kwa kesi hii kulishuhudiwa hali ya nipe nikupe wakati vikundi viwili vya mawakili vilifika mbele ya kikao hicho wakidai wanawakilisha upande wa washukiwa. Haya yanajiri baada ya kikao cha kesi hii kuahirishwa siku ya Jumanne wiki hii baada ya washukiwa kufika kotini bila mawakili, baada ya mawakili wao wakiongozwa na Danstan Omari na Cliff Ombeta na wengine 9 kujiondoa katika kesi hiyo. Mawakili 6 waliteuliwa na serikali kuwawakilisha washukiwa hao.
No, let's start from the foundation.
Na haya yanajiri siku moja baada ya halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA pamoja na afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma DPP kupinga ombi la kutaka miili ya ndugu wawili wa Kianjokoma kufukuliwa. Na hii ni baada ya mawakili wa maafisa 6 wa polisi wanaodaiwa kuhusika na vifo vya wawili hao vilivyotikisa taifa kuitisha upasuaji upya wa miili ya wawili hao ili kubaini kilichopelekea mauti yao. IPOA na DPP wanahoji kuwa hatua ya kufukua miili hiyo itakuwa kama kutia msumari wa moto katika kidonda cha moyo kwa familia ya ndugu hao wawili. Awali, ripoti ya mpasuaji mkuu wa serikali ilisema kuwa wawili hao walifariki baada ya kupigwa na kifaa butu. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Busara Naaman.